Mtazamaji, hiki ni kipande cha pili cha SGR, yani reli ya kisasa ya umeme ya standard gauge. Kipande cha kwanza kinatoka hapa jijini Dar es Salaam mpaka manispaa ya Morogoro, na hiki ni kipande cha pili kinachoanzia manispaa ya Morogoro mpaka Makutupora ya mkoani Singida, na hapa ni kilomita chache tu baada ya kuiacha manispaa ya Morogoro. Hivi ndivyo inavyoenda. Ikumbukwe kipande cha kwanza cha Dar es Salaam Morogoro kimekamilika asilimia 100 na hiki ni kipande cha pili ambacho nacho kiko zaidi ya asilimia 90. Hebu tizama reli inavyopendeza, ni fire. Unaweza kuiona mtazamaji wangu, ni fire kweli kweli. Kutoka tu Morogoro, kituo cha kwanza ni Mkata Passenger Station. Hiki ni kituo cha abiria cha Mkata na ndicho kituo cha kwanza kabisa baada tu ya kutoka manispaa ya Morogoro wakati tukielekea Dodoma. Kipande hiki cha pili kina zaidi ya kilomita 341. Ni kikubwa zaidi ya kile kipande cha kwanza cha Dar Moro chenye kilomita 200. Vitu special kuhusu mradi huu ni kwamba reli ni standard yote. Yote iko electrified, ni ya umeme kama unaweza kuona. Na hiki ni kituo cha pili kinachoitwa Kilosa Freight Station. Na hapa ni Kilosa na hicho ni kituo chake cha mizigo. Mbele kidogo tunaenda kukutana na kituo cha Kilosa cha abiria. Hiki hapa ni Kilosa Passenger Station, kituo cha abiria cha Kilosa. Reli ya kisasa na ya zamani vimeongozana, lakini hapa ya zamani ya MGR inaenda mkono wa kushoto, SGR inabaki mkono wa kulia. Kilosa ndiko ambako mahandaki yanaanzia, na handaki la kwanza kabisa linaanza hapa hapa Kilosa, hili hapa. Baada ya hapo tunaendelea kupita kwenye maeneo ambayo yana asili ya milima milima. Maeneo haya ni sumbufu kiuhalisia, yalihitaji kupasua milima, kupasua mabonde na mahandaki mengi tu. Hili ni handaki namba 2, lakini pia kuna daraja la mto Mkondoa na mahandaki yanaendelea. Tunaendelea kulipita eneo lenye ugumu zaidi, yani eneo ambalo lina asili ya milima na mabonde na mito, eneo ambalo wenyewe tunaitaga mabonde kuinama, eneo ambalo kwa wataalamu liliwaingia gharama kubwa na muda mwingi kutekeleza mradi huu. Unaweza kuona hili ni handaki namba 3. Kuna sehemu walilazimika kuchoronga mahandaki. Hili ni handaki namba 4 linalungana moja kwa moja na daraja la mto Mkondoa. Sehemu hizi ililazimika kutoboa mahandaki na kuyachoronga, lakini pia kuchonga milima, kuchoronga mabonde, kukata baadhi ya milima. Yote hiyo ni katika kuweka sawa mambo ili reli ya kisasa ya standard gauge iweze kupita. Na hii hapa inaendelea kupita. Tunaacha hayo maeneo, tunaendelea kwenda mbele, mtazamaji wangu. Katika eneo hili unaweza kuona kwamba tunafika tunakuta mambo yamekamilika kabisa. Toka tulikotoka reli imekamilika asilimia 100. Nikwambie tu hiki kituo kinaitwa Kidete Passenger Station. Ndio kituo pekee ambacho kiko nyuma ya mlima, eneo ambalo unaweza ukadhani kama limefichama sana, lakini ndivyo ilivyo na ndivyo lilivyo eneo la Kidete. Tunaendelea kusonga mbele, tukiendelea kutafuta maeneo ya mbele zaidi ikiwemo Igandu, Gulwe na Dodoma mjini, kisha Bahi na Makutupora. Bado tunaendelea kwenda mbele, we still have a long way to go. Unaona hapa ni eneo la Gulwe Passenger Station, katika eneo la Gulwe, na hiki ndio kituo cha abiria cha Gulwe, na mbele kidogo kama mita 100 kuna kituo cha mizigo cha Gulwe, Gulwe Freight Station. Na tunakiacha kituo cha Gulwe Passenger and Freight Station, tunaendelea kusonga mbele. Amini mtazamaji wangu, tunaitafuta Igandu ili tuingie katika jiji la Dodoma tukaone vituo vya Dodoma pale vilivyo amazing. Hebu tizama, hili ni eneo ambalo sumbufu, korofi, lakini limewekwa sawa kwa kuzingatia reli ya zamani ya MGR inavyopata shida, basi hii ya kisasa Imewekewa tuta kubwa zaidi, madaraja makubwa, makaravati makubwa na kila kitu kimeboreshwa zaidi. Hapa unakutana njia mbili, eneo mbele kuna kituo cha abiria. Hebu tizama mambo yanavyokuwa. Hiki ndicho kituo cha abiria cha Igandu, Igandu Passenger Station. Katika eneo la Igandu kituo ni hicho hapo. Mtazamaji, kutakuwa na aina mbili kama si tatu za treni. Zipo zitakazokuwa ni ordinary zitakazokuwa zinasimama vituo vidogo mpaka hivi vya Igandu, Gulwe. Zipo zile express zitakazokuwa zikisimama vituo vikubwa tu, Dar es Salaam, Morogoro, Kilosa, Dodoma na kuingia Singida. Yaani kwa kifupi hadi Singida inasimama sehemu nne tu. Hapa ni Dodoma Freight Station, ni kituo cha mizigo cha Dodoma. Hiko hapo unaweza kiona. Na eneo hili pia lina marshalling yards, sehemu ya karakana ya reli ya SGR katika mkoa wa Dodoma. Hapa mizigo itahifadhiwa. Hapa vichwa vya treni vitafanyiwa marekebisho. Hapa treni zinaweza kukaa kupumzika. Hapa treni iliyoharibika inaweza kuja kukaa hapa kusubiria mainjinia waje waishughulikie. Hapa kila kitu kinaweza ikawekwa sawa. Hapo ndiyo sehemu ambayo ni yadi. Kama magari ni ile sehemu ambayo inaachwa tu, kama kukitokea gari imezingua ipaki hapo, imefanyeje, imefanya hiki, inahitaji fundi, imeshindwa kuendelea na safari, imefanyeje, dereva amechoka, inakaa hapo. Mtazamaji, hapa sasa tumeingia kabisa eneo la jiji la Dodoma, jiji lisilokuwa na mto wala bahari wala bwawa wala ziwa. Jiji la Dodoma, bwawa liko mbali sana mkoani Iringa, bwawa la Mtera mpakani. Na hapa ndiyo Dodoma Passenger Station, kituo cha abiria cha Dodoma chenye muonekano wa mawe yaliyopangana, kama ambavyo jiji lenyewe la Dodoma, makao makuu ya nchi, the capital city, lilivyo na asili ya mawe, ndivyo ambavyo kituo cha Dodoma kimewekwa kiwe na muonekano wa ile mawe. Morogoro kuna milima Uluguru, tumeweka milima yao. Dar es Salaam tumewekewa Tanzanite na Tanzanite yenyewe iko Arusha. Hapa tunaendelea, tunaiacha Dodoma na tunaitafuta Makutupora, lakini kabla ya hapo tutapita Bahi. Hili ni eneo la jiji la Dodoma. Hili ndiyo jiji la Dodoma. Haya ndiyo makao makuu ya nchi na ndiyo jiji la Dodoma. Mtazamaji wangu, endelea kulitizama na kulifaidi jiji la Dodoma, na tunaendelea kuliona, na jiji lina hadhi kweli kweli, hadhi ya makao makuu ya nchi, the capital city, nation capital. Tunaacha Dodoma jiji, tunaanza kusonga mbele. Hapa tunaiacha jiji la Dodoma, tunaendelea mbele. Hapo tunaitafuta Bahi na Makutupora. Tuko bado ndani ya wilaya ya Dodoma mjini, tuendelee kwenda mbele. Mtazamaji, hapa tunaingia wilaya ya Bahi. Hapa tumeingia wilaya ya Bahi. Hii ni wilaya ya Bahi, unaweza kushuhudia hapa tayari hata mazingira yana tofauti na mazingira ya Dodoma. Hii ni wilaya ya Bahi, mtazamaji wangu. Hii ndiyo wilaya ya Bahi na hapa tunaenda kukutana na Bahi Freight Station. Hiki ni kituo cha mizigo cha Bahi na mita 150 mbele unakuta kituo cha abiria cha Bahi, Bahi Passenger Station. Na tunaondoka Bahi tunaingia tunaitafuta Makutupora. Mtazamaji wangu, tuendelee kusonga mbele. Hapa tuko mwishoni mwa mkoa wa Dodoma, yaani mwishoni kweli kweli mwa mkoa wa Dodoma, ni tunauishia ishia mkoa wa Dodoma. Tumeukata mkoa wa Dodoma, tumeukata mkoa wa Dodoma. Hapa tuko mkoa wa Singida, na hiyo ni barabara kuu ya Singida inayorudi Dodoma. Umeona malori hapo. Hapo tumeingia Singida na hapa sasa tunaitafuta Makutupora. Makutupora iko mkoa wa Singida na ni kata ya Makutupora. Unaweza kuona vituo vya umeme high voltage works viko sawa vyote. Nguzo za mawasiliano naamini za umeme ziko sawa zote, minara ya mawasiliano yako iko sawa, reli iko sawa, Kila kitu kiko sawa. Yaani kwa kifupi mradi huu kwa asilimia zaidi ya 95. Kwa hiyo mtazamaji usishangae kuja kuona reli zikianza zinaanza moja kwa moja mpaka Dodoma. Na hapa ni Makutupora Freight Station, kituo cha mizigo cha Makutupora. Na tunaenda mita 270 mbele, tunaenda kukutana na kituo cha abiria cha Makutupora, Makutupora Freight, I mean Passenger Station. Hii ni Makutupora Passenger Station na hapo ndio Makutupora kituo cha abiria passengers. Na kwa phase ya pili inaishia hapa, na hapa ndio mwisho. Unaweza kuona nukta nki hapo, hakuna kuendelea.